Sharifu alishasema na sote tulimsikia kwamba yajayo ni mema na sasa yamewadia. Msifanye masihara, Sharifu Haji aweza, twakupenda mbunge wetu. E jamaa, twakupenda mbunge wetu. Ilikuwa situesheni kwetu sisi ni adhimu, yani hii ni education ilitukalia ngumu. Sharifu bila kwesheni ankatupa ya muhimu, twakupenda mbunge wetu. We are here today to appreciate jamani, today is today, kwetu wewe wa thamani. We feel very okay, wewe ndo namba wani, twakupenda mbunge wetu. Vigelegele jamani na makofi haba haba, shangwe tuzidumisheni kwetu huyu mahabuba. Chori chori kuchi kuchi, yalla yalla haba haba, twakupenda mbunge wetu. Mwisho twawapongeza viongozi mlofika, asante sana. Fika yenu ni sapoti kubwa mnatuonyesha, na tena wote wawadi kazi yenu yanogesha, twakupenda mbunge wetu. Shitamu na wakumbusha ipori lihisadesa, nehi nehi chupki chupki na tuache choko choko. Pia Mola tubariki sote wana stakeholder, twakupenda mbunge wetu. E jamaa, twakupenda mbunge wetu. Anayeghani jamani, Maburuki wa Hamisi, ukishindwa Maburuki, mbaraka ndo halisi. Shukran.
Ina encourage to sponsor wanafunzi, na pia tunataka kutoa dhana potovu ya jamii ya kwamba we don't sponsor students ama sisi tuna base on one particular tribe, something like that. Nyinyi ambao mnajua, mko kwa ground mnajua. And we should appreciate the little Mheshimiwa is doing through CDF. Apart from those who are doing medicine, teaching, etc., kuna new institutions za secondary school Mheshimiwa ameanzisha, kama Ashaka Secondary School, kama Kipao Secondary School, kama Kipini Girls. Kipini Girls zimeenda imejengwa vizuri sana CDF. It is not good, it is not encouraging. Sisi vijana wengine tukisema hiyo mjengo wa Kipini haiko sawa, iko sawa. Mtu aende na engineer aangalie. Kipini iko well established, well developed. Tumeanzisha Gatundu through Mheshimiwa, kuna Kokanigobo, ita progress pole pole. So katika hali ya kuencourage wanafunzi, Mheshimiwa amesema wale wanatoka kwa hizo local schools na wako na quality grades, I mean C plus and above or even C plain, wanaweza enda KMTC na TTC. Mheshimiwa amesema atawapatia full sponsorship. Wale wa Shaka, wale wa Kipao, wale wa Kipini Girls and other, in fact other secondary school tumesponsor wanafunzi wengi sana from other secondary school.
At Shanzu Teachers Training College. And then I'm the deputy president at Shanzu Teachers Training College. And all of that is the good work, the unwavering support that Mheshimiwa Ali Ashaka has given us. And I want to challenge my colleague trainees, let us be ambassadors. Immediately after our program, that is education, being a student, and you go back to our community, let us do the necessary work we are supposed to do. Because Mheshimiwa wanted to give back to the community through empowering us. He has said his first agenda is education, his second agenda is education, and his third agenda is education. And it is true. We are here to witness it. And I want to say, Mheshimiwa Ali Ashaka, We have our able CDF chairman. I want to say hapo kwa chairman hujabahatisha. Uko na chairman. Anafanya kazi kiukweli. Ukimwona chairman ni kama umemwona Ali HASHAKA. Kwa hivyo nawapenda sana Mheshimiwa CDF chairman, Mheshimiwa Ali HASHAKA and all the stakeholders. I want to say thank you. May God bless Garsen. May God bless Tana River and Kenya at large. Thank you very much.
Before you. Today we embrace education, the power of education in our lives and in the society at large. To me, this opportunity is very personal because I started schooling at Marembo Primary School, went through to high school, scored an A minus, went to university, graduated with a bachelor degree in medical biotechnology with IT, Maseno University. But my future was oblique for a moment. I could not push myself ahead because, as you know, the country, we have a shortage of opportunities. But through the scholarship program, I have a second chance in life. I have ways to pay back my parents for their hard work, striving in the farms to pay my school fees. So I have no words to express my gratitude to our MP and our able chairman, CDF Bwana David. Thank you so much. To put the icing on the cake, you've not only empowered our lives, but you also empowered the whole community. So today, I'm hopefully that by 2026, I'll be sitting for my FQE, and my family, my village, my community will have a farm tech. As you know, pharmacy is the last point you leave before, after receiving your medication. We are the ones who check the prescriptions if there's any medication error from the COs or the doctors. We have to give you instructions on how to take the medications because the medical outcomes depends on whoever will give you the instructions on how.
Mimi naitwa Winfred Dambi, nimetoka pande ya Bura. Nilisoma Huruma pale Bura na nikabahatika kupata scholarship ya Ali Wario, na ni furaha kubwa kuona kiongozi aliye kama Ali Wario, maana huyu hatuwezi sema ni wa Garsen peke yake, ni wa Tana River mzima, na katika Tana River tunahitaji viongozi kama hawa. Like huu ni mtu ako na moyo wa kusaidia, aliona ni vizuri wanafunzi wasome, wakuwe walimu, wakuwe madaktari, na hiyo ni kitu ya maana sana kwa sisi kama community ya huku. Like sidhani kama kuna kiongozi mwingine katika hii Tana River ashaikuwa kama Ali HASHAKA. Na like mimi hata kule Bura wanasema kama mimi kuna MP nimeona ako na roho ya utu ni Ali HASHAKA. Hakuna mwingine najua mimi. Like hadi kuna group ingine nishaikuwa nikasema les kule tuko na MP wetu, lakini nilisema mi MP najua ni Ali HASHAKA, na huyo ndo mtu tunaweza hitaji kubadilisha Tana River.
Mimi naitwa Shora Guyole Shora. Mimi ni mkaji wa Asa. Mnajua Asa kweli? Umesikia ama mnajua? Najua umesikia nyinyi. Hamwezi fika Asa nyinyi. Hii sura kweli imefika Asa? Mimi nimesoma Asa Primary, nikamaliza Garsen High School, and now I am at Pwani University pursuing course in agricultural science and agribusiness.
Katelo Soman. I'm from Maasai Mara University. I'm the only student there sponsored by Honorable.
Hapa Yule aliyesema kuwa Alihashaka anabagua, anaangalia kabila, mwambie Wajaluo wanaimba tarabu sasa. Tuko huku. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Mimi ni Mgiriama, sio Mjaluo, ni Mgiriama. Sasa umegongewa na si mayai. Sawa sawa. Nataka nikupatie kisa kimoja alafu nikimalizia. Tumbili, mkulima anapofariki, tumbili hufurahi sana. Anafurahi kwa sababu amepata mahindi ya kula. Lakini nataka upige picha, baada ya mahindi kuisha, mkulima alikufa, nani anapanda mahindi? Tumbili anakumbuka sasa thamani ya mkulima. Sasa basi, matunda mema ni yale yanayopaliliwa. Sawa? Matunda mema ni yale yanayopaliliwa. Ametuthamini. Shukrani yetu ni gani? Shukrani yetu ni gani? Si kila mtu ako na kura. Na sasa naweza sema kuwa sisi tumekuwa kioo cha jamii, tumekuwa kioo cha kwenda kuambia wazazi, kumbe kumekucha, twende na hivi, twende na huku, huku ni gizani. Ni mimi na wewe kwenda kumrevusha ule mzazi, kwenda kurevusha ile jamii, ili ile kura isipotee tena. Sawa sawa, ile kura isipotee tena.
Bakero, kijana mzaliwa wa hapa Garsen, kijiji cha Hamesa, na nawakilisha wenzangu upande wa madaktari, mwenzangu aliwakilisha upande wa walimu. Ningependa kutoa shukrani zangu za dhati. Ni furaha kubwa sana kujumuika nanyi pahala kama hapa katika ukumbi kama huu kuja kusherehekea siku adhimu na teule kama hii pamoja na viongozi wataalamu kama hawa. Asanteni sana kwa fursa kama hii. Pili, ningependa kumpongeza na kutoa shukrani zetu za dhati kutoka kitengo cha madaktari kwa mheshimiwa wetu Ali kwa kutupatia ufadhili na nafasi muhimu kama hii. Na muamala wetu unategemea vijana. Vijana ndio uti wa mgongo wa jamii, and I can see the future is bright. Si ndio jamaa? Naam, nikifupisha kabisa, kitengo cha udaktari ni kitengo muhimu sana katika jamii, na tunapata pia nafasi za kukuza ndoto zetu kama vijana wa hapa nyumbani. Ningependa kuwapongeza nyote kwa kuchukua hii step ahead na kuendeleza masomo yenu, kwani sisi jamii mostly ya pastoralist community, tukiangalia main focus yetu sio elimu, na bila elimu sioni kama kuna taa usoni. Kitengo cha udaktari, I just want to ask a question, a simple one. Anybody from radiology department here? Any student from radiology and imaging? Naona mmoja. Thank you. Mpigieni makofi. This is a very crucial department katika health sector. I am a radiology student na nilichagua course hii because nilikaa nikafikiria, nikawaza na nikaona hali ya nyumbani ya afya ilivyo huku nyumbani. Even kitu kidogo kama kupigwa x-ray ya fracture, mtu anaambiwa aende Malindi, lazima afanye transport kama hiyo. Naam. So ningependa kuwahimiza mkiona Kenya Medical Training College msione nurses peke yake. Go and do research. Sahii dunia ni ya digital jamaa. We have the facilities, go and do research. Kuna kitu muhimu sana kama kitengo kama hichi kwa jamii yetu inahitajika. I've seen a radiology department ilijengwa Garsen Health Center for so many years na sioni kifunction vizuri. So jamaa, tujaribu kujenga jamii yetu, tutumie fursa hii tuliyopewa na tutoe shukrani zetu kupitia bidii zetu.
Yeah, all protocol observed. Good afternoon again. I stand before you today with a heart full of gratitude.
As I reflect on the journey that has brought us all here, this moment I'm overwhelmed by kindness and support I've received, and for all of us that we've received from the Honorable Ali Hashaka's group. First and foremost, I would like to extend my deepest appreciation to the group. Your unwavering support has been foundation upon which we've been built our achievement, whether through challenges, times, or the joys you brought into our life. I'm truly thankful for each and every one of you present today. I also want to express my thankful to the organization. Your guidance and belief in us has inspired us to reach our dreams and strive for the greatness. It's incredible how the powerful of community can uplift the individual, and I'm grateful also to be part of the remarkable network. As we move forward, let us continue to lift each other up, to celebrate each other's success, and provide comfort during difficult time. Together we can create ripple effect to kindness and support that will touch many lives. In closing, I want to leave you with a quote that resonates with me. Gratitude is not the only parent of all. Let us cultivate an attitude of thankfulness in our daily lives, recognizing the abundance of support and love that surrounds us. Thank you for all being here today and being much important to our life. I'm profoundly grateful.
Village, then a location. You cannot reach my home ground until you cross the great River Tana. So I want to welcome everyone to come and see where I come from. It is very far. And this is an opportunity that I was given by our able MP, Honorable Ali Wario Guyo. So I want to say three things about these two. The first one, Mheshimiwa, you've done a good job. If I will have to rate you, I'll say 5 star. Chairman, Mr. Dawood, if I have to rate you 5 star, then I've heard from the media there is this organization called Infotrack. Most of the time, it rates our leaders according to their performance. I wish one day to see our able MP to be ranked as the best performing MP in this country. Because the work that he has done, it is marvelous. That's why you can see the crowd, everybody around here is so happy. Hamna furaha? Si mna furaha? Ni kwa sababu ya mheshimiwa. Amefanya kazi kubwa sana. Thank you so much. So let me take this opportunity again to thank our able MP and our chairman for the great work that have done. It is a good work and we appreciate a lot. From Islamic Teachers Training College, this is the message to you, our able MP. Mr. Bernard Ashon, our principal, amesema anakushukuru sana. You've been supporting our
It is with great honor and gratitude that I stand before you today. First and foremost, I would like to express our sincere thanks to Honorable MP Ali Hashaka for taking the time to be with us today. Your presence here means so much to us. We are also incredibly grateful for the generous scholarship that have been awarded to us. This scholarship will not only assist us in our educational journey, but will also inspire to work harder and reach our fullest potential. Your support helps us believe in our dreams and shows that there are no limits to what we can achieve with dedication and determination. On behalf of all students here today, I would like to extend our heartfelt thanks. We promise to make the most of this opportunity and continue striving for excel.
Thank you once again, our Honorable Ali Hashaka. I went through Abiso Academy, then in high school through Saka Girls in Garissa County, and now I'm in Islamic Teachers Training College. Thank you once again.
Kwambie amekusalimia sana. Madam also, Madam Adiga, greetings, amekusalimia sana. Plus the chairman CDF, Madam Adiga, amewasalimia sana. I want to start by saying, if not you, our area MP, Galana, it would have not been Galana. We all know the experience there. My fellow students from Galana, please rise and wave for Mheshimiwa. Please rise, my fellow students. Please stand up. Stand up. Please stand up. Please stand up. Wave from Mheshimiwa. Mheshimiwa, you have taken us since 2023, that was September, and we started our journey of being better teachers and teachers of tomorrow. Mheshimiwa, we have seen your work, we have seen your effort, we have seen your power, we have seen you there. Actually, to us, you have been jack of all traders in Tana River, because as you can see, we are all coming from different backgrounds, and you have decided you shall not abandon anyone via his tribe, but you shall include him or her in your scholarship. I want to say thank you. And because of that, all of us, let's rise up. All of us, let's rise up. Please, please, because of Mheshimiwa. And let us say, long live the area MP of Garsen constituency. Let's start by saying, long live
the king,
the area MP of Garsen constituency. You can sit.
Honorable Ali Hashaka, Boss, CDF Chairman Daud Jube, distinguished guests, student, and all. It brings me joy to stand before you today, a testimony of what about dedication and support can achieve. As beneficiary of Hashaka sponsorship, you are in a unique position to transform your lives and positively impact your communities. Education is not just a pathway to success, but a powerful to unlock your potential and change. I also acknowledge that Hon Hashaka has not sponsored only TTC and medical student, but other causes. This program is a testament to the belief in our collective potential. To the student, I want to emphasize the immense value of this opportunity. Sponsorship is not just a financial support, but a vote of confidence in your potential to succeed and make a difference in your community. Take this opportunity serious.